Tengeneza bia, wanachanganywa na wanaofagilia maovu na starehe za kupita hii dunia. Hey! Kwa ukimwi wanakufa maskini, wakiondoka viongozi ni shinikizo la damu. Tunadai haki zetu, nasema utovu wa nidhamu. Naam, hili game Mr. Ebo toka Tanga anaingiza sokoni, na wengine wapo town wanabugi tu ramani, hawapendi likugusa tatizo ulisusa, kuona mziki wa Joh Makini unaanyima usingizi masaka wa hapa mjini. Sikia ubunifu ulioninyonya hautoshi kunidhoofisha, nawakilisha bado Joe narusha still nawataabisha masaka wanaobisha, wameshindwa kuzuia, wamechoka wanapisha, wameinama hao, wamenuka hao, wanaona haya yote wametaka wao, lebo minazopita zinachoresha mziki wao, wakati ndo umefika Joe kuipora chati yao, tayari mikononi ninao wapenzi wao, tayari mikononi ninao wateja wao, ni kama Kero Street wanauliza album rudi, waambiwa wasichoke.
Naposhika microphone wana blow. Ladies and gentlemen, welcome to the Joh Makini Show. Karibu tena kwenye show za Joe, flow za Joe, nyeusi ngumu hard to the core, mwendelezo mwingine wa mapinduzi ya kiuandishi na flow. Ujionee jinsi navyo control bila kuluzi, wakati mna lose control, mimi na score faster shinda Bruce Willis ndani ya Die Hard 4.
Karibu sana Joh Makini kwenye show Makini hapa BBC Swahili.
Nimesha karibia.
Naweza au bado?
Unajitahidi?
Oh yes, nipo na Joh Makini, mmoja wa wasanii wakubwa kabisa wa miondoko ya kufokafoka, si ndio bana?
Muziki wa hip hop.
Muziki wa hip hop.
Yeah.
Yes. Joh Makini maanake nini?
Ni John aliye makini.
John ile Makini.
John ni kifupi
Majina yote?
cha John. Na mwanzoni mimi nilikuwa natumia jina la Rapture wakati nilipoanza rap. Kwa hiyo katika kumachua na kukua ile kujitafuta, baadaye nikapenda kuwa na jina la Kiswahili kwenye moja kati ya majina ambayo natumia kwenye sanaa. Kwa hiyo nikatambua kabisa kwamba sasa nimeanza kukua na nimekuwa makini zaidi. Kwa hivyo nikachukua tu jina langu John, then nikaifupisha ikawa Joe, then John amekuwa makini sasa. So Joh Makini.
Muziki haswa wa hip hop umeanza lini Joe?
Miaka ya 2000 naweza kusema ndo watu walianza kunisikia, lakini ni kitu ambacho nimekuwa nikikifanya hata nyuma ya hapo, kwa sababu kwa watu ambao wameishi Arusha wanaelewa jinsi ilivyokuwa. Nadhani muziki wa kizazi kipya wa kwanza kutawala Arusha ni muziki wa rap na hip hop. Kwa hiyo vijana wengi ambao tulikuwa tuna talent za muziki tulikuwa tunafanya muziki wa rap na hip hop. Kwa hiyo nilikuwa hivyo.
Kwa nini Arusha ni maarufu sana kwa muziki aina hiyo?
Na ndio kama nilivyosema, yani kila mkoa au kila sehemu fulani ya watu kuna kitu fulani ambacho kuna vitu vingi vinakuja kutokana na vizazi na vizazi. Kwa hiyo kwenye hii generation ya rap, na rap ndio ilionekana kitu cha kuwavutia zaidi watu vijana wa Arusha. Na wakati rap inaingia Arusha, kizazi ambacho kilikuwa kinafanya rap kulikuwa hakuna aina nyingine ya muziki. Sana sana ilikuwa ni labda tuseme raga na reggae, lakini hip hop ilivyoingia nadhani ikawa kama lifestyle ya vijana wengi wa Arusha. Kwa hiyo tukajikuta tu vitu vingine unajua vinatokea automatically. So Arusha actually miaka labda ya kuanzia 2005, 6, 7 kuja huku juu, baadaye ndo kulitokea wasanii wa genre nyingine za muziki, lakini asilimia kubwa ilikuwa ni watu wanaofanya muziki wa rap, hip hop. Yeah.
Mwamba wa Kaskazini.
Yeah.
Nini haswa kilikuaminisha kwamba mimi Joh Makini ndio mwamba wa Kaskazini?
Sio cha kuniaminisha mimi kwa sababu unaacha tu kazi zangu ziongee. Ukipitia kazi zangu utakuwa umeshapata jibu ya hilo swali. Yeah.
Na mwitikio wa jina hili ulikuwaje kwa mashabiki zako?
Mwitikio wa kazi zangu, mimi napenda kusema kwamba unajua jina ni jina, lakini kinachofanya jina lipewe thamani na hadhi yake ni kazi ambazo unazozifanya. Kwa hivyo swala la mwitikio wa muziki wa Joh Makini sidhani kama ni swala la kuuliza. Muziki wangu umekuwa na impact kubwa since toka nilipotoka mpaka nilipofikia sasa hivi. Nimekuwa kwenye kiwanda cha muziki kwa miaka kadhaa sasa. So consistency yangu yenyewe sio kitu cha kawaida kwa sababu hata wasanii wengi walioanza kujulikana wakati mimi naanza kutoka kwenye game, wengi wao sasa hivi wapo kwenye map kivile. Kwa hivyo hiyo ndo maana halisi ya mwamba.
Umezungumza kitu kizuri kabisa hapo. Umeanza siku nyingi na kuna watu wamekuja katikati wakakukuta na umeondoka. Hii inakupa picha gani Joe?
I'm blessed, lakini ni mshukuru tu Mwenyezi Mungu. Sio kwamba mimi ni bora kuliko kila mtu, lakini Mungu ndo ananipa nafasi ya kuendelea kuhudumu kwenye hichi kiwanda cha muziki. Na kwa hiyo namshukuru yeye.
Sawa sawa.
Yeah.
Kipindi mnaingia kwenye muziki wa hip hop, bila shaka mapokeo yalikuwa ni tofauti kabisa. Baadhi walikuwa wakihisi ni muziki wa kihuni. Unafikiri kwa familia yako haswa ikizingatiwa kwamba uliingia wewe na mdogo wako ambaye ni Nikki wa Pili alikuja kuja baadaye, mapokeo ya familia yalikuwaje, Joh?
Alikuja baadaye. Yeah. Kwa bahati nzuri mimi sijatokea katika familia ya wazazi ambao waliona kama ni kitu cha kupotea. Na nadhani hiyo pia ilitokana na kazi kubwa ambayo ilifanywa pia na mabrother kama kina Professor J, kina Mr. Tusugu ambao walikuwa wametangulia tayari kufanya hiki kitu kionekane kwamba ni ajira sasa, sio tena uhuni kama watu wengi ambao wanaichukulia. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi haikuwa ngumu kusema kweli, na sana sana nilichokuwa napata ni support, na wazazi wangu wamekuwa wakinitia moyo toka nilipokuwa naanza hadi sasa hivi.
Na bila shaka msikilizaji, popote pale ulipo, tuko na Joh Makini, mwamba wa kaskazini, tukizungumza mawili matatu hapa kwenye idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tuko live moja kwa moja kupitia Facebook na baadaye pia tutakuwa kwenye mitandao mingine ya BBC ikiwemo Instagram na BBC Television. Unaweza kutuma maswali yako kwa Joh Makini na sisi tutamuuliza bila wasiwasi wowote. Kuna mtu anataka kufahamu safari yako ya muziki Joh, ilikuwaje?
Ndefu sana hichi kipindi hakitoshi, lakini jua tu kwamba mimi nilianza miaka hiyo ya 2000 mwanzoni kabisa, na nilikuwa nishaanza Arusha miaka 90, 98, 99 tulikuwa tunafanya mashindano kama ya rap na nini. Lakini rasmi miaka 2000 mwanzoni, 2002, 2003 ndipo nilipoanza harakati za kujikita rasmi kwenye kuanza kutafuta mazingira mazuri ya kurekodi muziki wangu. So ndio nikalazimika kutoka Arusha kuja Dar es Salaam. Yeah.
Kuna kundi la Weusi ambalo mlilitenga
Yeah. Before Weusi kulikuwa kuna River Camp Soldiers ambao ndio sisi, mimi hapa Bonta, Ras Omega ambao tulikuwa kama waanzilishi, lakini pia tulikuwa na wadogo zetu wengine ambao walikuwa wako wanatufuata nyuma yetu kama kina Shabeng.
River Camp Soldiers.
Ilikuwa ndio familia ambayo ilikuwa sisi ndio inatuunganisha pamoja. Wakati huo mimi nilikuwa natumia jina la Rapture. Then baadaye katika harakati na muda ulivyokuja kwenda baadaye, kwa sababu mimi na Nako Tunako actually ni we family since day one, na hizi harakati tulikuwa tukifanya pamoja. Hata wakati tunatoka Arusha kuja Dar ilikuwa mimi na Lodais, mimi na Bonta. Kwa hivyo Weusi ilipokuja kuanzishwa ni kutokana na kukua tu zaidi na kuamua kwenda professional na kuunganisha nguvu ili kuendelea kuhudumu vizuri kwenye kiwanda cha muziki.
Kwa nini mkalipa jina la Weusi?
Weusi, sisi tulikuwa tuna kitu chetu tunaita nyeusi, ambacho yani kitu fulani original, yani weusi ni kitu original, yani kitu chenyewe. Kwa mfano naweza kusema labda kwa mfano labda bana Cristiano Ronaldo ni mweusi sana. Yani sio kwamba ni mweusi kwa rangi, ilikuwa tulikuwa tunamaanisha kwamba yani yuko vizuri, yani ni noma. Watu kusema mwalimu fulani bana, ile mwalimu mweusi, yani kwamba huyo mwalimu anafundisha kweli kweli, yuko vizuri. Kwa hiyo sisi tukaitumia hiyo kama kitu fulani, yani kwamba yani original, yani kitu chenyewe, kwa sababu huo muunganiko wa watu ni watu wenye vipaji vya hali ya juu. Kwa hiyo kitu kinachotokea hapo is too black.
To Black.
Yeah.
Okay, kuna jumbe nyingi hapa Joh. Bob Igo anasema mwamba huyu hapa, hip hop ni knowledge, huyu ni mwamba college. Haya, Victor Christopher anasema wale vijana wadaa waone ama wachukue mafunzo kwa Joh Makini. Tukiangalia kwenye swala la mafunzo, kuna watu ambao wanajifunza kwako ama kuna namna yote ambao unatengeneza kizazi kinachokuja cha hip hop ili kiweze kwenda kwenye yale maeneo ambayo nyinyi mlikuwa mnapita?
Kwenda katika maeneo ambayo sisi tulikuwa tunapita ni ngumu, kwa sababu sisi tumetoka kwenye mazingira tofauti na ambao wenyewe wanatoka sasa hivi. Actually sisi tumepitia mazingira magumu sana kwenye muziki wetu, tofauti na wao hawa sasa hivi. Kwa hivyo cha msingi wao wanaweza kuchukua yale mazuri ambayo tumekuwa tukifanya, alafu wakijumlishia na ya kwao ya sasa hivi ambayo ni mazuri pia, watafika mbali zaidi ya tulipofika sisi. Yeah.
Popote niandalie ngoma, fundi mitambo, nataka nisikie muda sio mrefu. Joh, ukisimama kama Joh Makini na ukisimama kama Weusi, kipi ambacho unakiona kinaenda mbali zaidi kwako?
Yes. Vyote vinaenda, lakini wanasema Ukitaka muende mbali zaidi, nendeni kwa umoja. Unaweza ukataka kutangulia ukaenda mwenyewe, lakini mkiwa wengi mtafika mbali zaidi. Kwa hivyo nikiwa na Weusi nakuwa kwenye uwanja mwingine tofauti, kuanzia kwenye stage hata tukiwa kwenye studio session. Nikiwa na Weusi tukiwa kwenye studio session mambo yanakuwa marahisi zaidi kuliko nikiwa mwenyewe, kwa sababu vichwa vitatu vinne mnapokuwa in the studio pamoja, unatoa verse yako, huyu anachangia mawazo, huyu anarekebishwa pale, vitu vinaenda smooth na vinakuwa konki zaidi pia. Sisemi kwamba nikiwa nafanya mwenyewe asifanyi vizuri zaidi, lakini kidogo mazingira ya ufanyaji kazi kwa pamoja yanarahisisha vitu vingi kuliko kufanya mwenyewe. Na ndio hapo inapokuja thamani ya Weusi na thamani ya mimi kufanya kazi mwenyewe. Lakini hamna kitu ambacho kinapungua. Let's say labda nikija kwenye show, kwenye stage performance mwenyewe na kama Joe na deliver kama Joe, na hakuna kinachopungua. Na nikija na Weusi pia kunakuwa kuna ladha nyingi pamoja tofauti kwenye stage, kwa hiyo hakuna kinachopungua.
Tokea mmoja wa waimbaji pia maarufu kabisa kwenye kundi la Weusi, Nikki wa Pili, kuingia kwenye siasa. Tulikuwa tukizungumza hapa mwanzo tukaambiwa kwamba kuanzia zamani alikuwa anataka kuwa mwanasiasa, lakini sasa ameingia moja kwa moja. Kumekuwa na utofauti gani Joe, haswa kwenye performance?
Utofauti nadhani unakuwepo tu kwa wale watu ambao ni walikuwa tayari ni mashabiki wa Nikki ambao walikuwa wameshajiposition hivyo. Kwa wao siwezi kuwasemea sababu wao wenyewe obviously mtu kama alikuwa ni mshabiki wa mtu atakuwa anaona kuna pengo. Lakini sisi kwetu hatuoni kile ambacho kinapungua kwenye Weusi katika kutengeneza nyimbo hata kuperform stage.
Sawa.
Ubora ni ule ule na performance ni zile zile za kiwango cha juu. Yeah.
Sawa, naangalia jumbe nyingi wanaomba wimbo wa Formula. Formula.
Formula.
Hebu nipe verse moja alafu nisikie studio pale.
Who says siko romantic badman? One call away na kuja sharp mami, sharper than Gillette, chap ndani, nachukua jiko nikajisevia nyumbani, kihalali so illegal like a drug money, you're so sexy killing them like a drug money, your hips don't lie like a shotgun, wallahi I don't lie, I be rap money. Who says siko romantic badman? One call away na kuja sharp mami, sharper than Gillette, chap ndani, nachukua jiko nikajisevia nyumbani, kihalali so illegal like a drug money, you're so sexy killing them like a drug money. Your hips don't lie like a shotgun, wallahi I don't lie, I be rob money. I talk to you slow tempo, no rush. My wife to be my baby, my crush.
Mapenzi si kulima vanila wala kucheza na mpira. Mapenzi hayana formula, formula, formula. Mapenzi si kulima vanila wala kucheza na mpira. Mapenzi hayana formula, formula, formula.
Formula. Formula. Nini maana haswa ya huu wimbo, Ajo?
Humu nimejaribu kuwaelewesha tu masela yangu, maana wana wanajua kitaani wanateleza teleza sana ovyo kwenye swala la mapenzi. Nachokizungumza huku ni kwamba mapenzi hayana formula. Umenisoma eh? Kwa sababu ni kitu kinakuja automatically, unajikuta tu umempenda mtu au mtu amekupenda. Kama hakuna kupendana hapo katikati, mara nyingi inakuwa ni kupotezeana muda. Kwa hivyo mtu mwingine yeye anafikiri kwamba labda akiwa anampa mwanamke kila kitu, labda anamnunulia kila kitu, anafanya nini na nini na nini. Unaweza kumpa mwanamke kila kitu, lakini baadaye akachukuliwa na mtu au pengine yeye akawa anachukua baadhi ya vitu akawa anampa mtu mwingine kwa ajili ya mambo anapeleka.
Kila ulichompa anapeleka huko.
Kwa hiyo yani hakuna formula.
Ishakukuta hii.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba hapo ndo umemaliza, lakini kumbe inakuwa hujamaliza. Kwa hiyo nasema mapenzi sio kulima vanila wala kucheza na mpira. Kwa sababu mnaweza mkawa mkicheza mpira mjue 442 inajulikana jamani, formula yetu ya leo ni hii. Mapenzi hayana formula mzee. Yaani huwezi kutabiri kwamba uje vipi. Unaweza kupinduliwa muda na wakati wote mtu amebadilika, mambo yanabadilika. Kwa hiyo ni kuishi nao kwa akili.
Ilishakukuta ni hiyo?
Hapana, mimi hizi ni experience tu za maisha. Unajua sisi tunaandika vitu vingi vinatuinspire kwenye kuandika muziki.
Yeah. Sasa John Timothy anasema mnatumia akili kubwa sana kuandika mashairi yenu, na bila shaka mtu ambaye anauelewa mdogo ni vigumu kuelewa.
Yeah, mara nyingine huwa inatokea unagundua kwamba watu wanaweza kuwa wengine wameshabikia labda pengine flows zaidi na mdundo wa biti na wimbo unarusha, lakini ukifanya research utagundua kwamba kuna baadhi ya watu wanakuwa kidogo wameachwa nyuma na vitu ambavyo vinamaanishwa kwenye namna ambavyo tuna deliver, yeah, jinsi ambavyo tunawasilisha. Na hiyo ni kwa sababu wakati mwingine, sababu hii ni art, yeah, lazima sanaa inakuwa ina nani yake. Kwa hiyo yeah.
Namna yake.
Nani ni mwandishi mkubwa pale Weusi?
Weusi kila mtu anaandika na kila mtu ana uwezo wa kutengeneza wimbo from the scratch. Na unajua Weusi ni watu ambao tulikutana tayari, Joh Makini ilikuwa tayari iko kule juu na Gotunako iko kule juu. Kwa hivyo kila mtu, yani sisi tumekutana kwanza, tulijenga tabia hiyo kutoka kipindi. Sababu mimi sisi tulikuwa wakati natoka Arusha kuja Dar, mimi nilikuwa na nyimbo kama 10 kichwani ambazo zote ni verse tatu tatu na chorus. Hizi nyimbo zote ambazo unasikia kama karibu tena kwenye show za Joe, chochote popote, hawapendi kuniona kwenye TV, wameinama hao, zote zile nyimbo nilikuwa nazo nimeandika kichwani, nilikuwa nazo. Yaani nilipofika nilikuwa nikipata nafasi studio tu mimi napiga nadondosha verse.
Umeandika nyimbo nyingi sana Joe.
Yeah.
Ukiwa unaandika nyimbo unakuwa kwenye mazingira gani?
Sasa hiyo ni hiyo situation ninayo, nadhani haina formula, sababu naweza nikaamka asubuhi tu nasikia vitu tu kichwani nikaanza kufanya pale pale. Yeah, naweza nikaa niko nyumbani tu nimetulia nawaza vitu, nakuja wazo nasikia kufanya kitu fulani. Naweza hata nikawa labda nimeenda sehemu niko labda let's say ufukweni beach nimetulia na have fun na wana na nini, natokea wazo nakuja. Kwa hiyo hakuna muda nasema eti sasa naenda kujipanga nikatengeneze wimbo.
Haupati kitu. Ukisema leo kazi yangu ni kuandika tu, unatoka kweupe.
Napata kitu. Tena ukikaza misuli ndo yani kabisa yani. Kwa hiyo na kuna siku unatoka nyumbani unasema sina vibe yoyote ya kurekodi kitu chochote, lakini nasema napigia simu washikaji wanasema wako studio, kwa hiyo naona ngoja niende tu nikachill studio, lakini hata kama mimi sina kazi na alafu unafika pale studio ghafla inatokea jambo ambalo halikutarajiwa kabisa.
Yeah. Na ndo sanaa yenyewe hiyo sasa.
Yeah, ndo art yenyewe inavyokuwa. Kwa hiyo ni uweze kusema ati mimi nikitaka kuandika mashairi yako kuna kiti changu kimoja huwa nakitoa nyumbani nakipanga hivi, alafu unakaa nafanya vitu fulani, alafu ndo unasema sasa naweza kuandika wimbo.
Unatoka kapa.
Yeah, iko hivyo. Yeah.
Ni aina gani ya nyimbo mnasema kwamba huu utakuwa ni wa mtu binafsi na huu unakwenda kwa Weusi, Joe?
Actually hatujawahi kukaa chini kusema tuandike wimbo wa mtu binafsi. Tukikutana ni kazi za Weusi, isipokuwa mimi nikiwa nataka kutengeneza wimbo wangu au saa nyingine Jinako akiwa anafanya wimbo wake au Niki anaweza akasema akashare, wazee mimi na wazo langu ili hapa kuna wimbo wangu fulani nataka niutengeneze na mashairi haya da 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 da. Okay hapo basi hapo labda G atasema hapo kwenye chorus labda tufanye hivi nini nini, hapo kwenye flow rekebisha hivi nini nini nini, tukashirikiana wimbo wa mtu unakamilika, lakini unakuwa ni wimbo wake tu. Yeah.
Tumeangalia wimbo wa Formula hapo.
Yeah.
Kwa nini uliamua kumshirikisha BN pamoja na Jay Melody?
Au kwa sasa hivi hapa Afrika Mashariki nadhani hao ndio waimbaji mimi kwangu wa kiwango cha juu bora ambao wako kwenye mainstream. Yaani hapo nazungumzia uimbaji, sio numbers. Kwa Kenya kwa sasa hivi BN ni untouchable, na kwa Tanzania sasa hivi Jay Melody ashikiki. Kwa hiyo kwanza ni watu wenye vipaji, na mara nyingi mimi napenda kufanya kazi na watu ambao ni kabila moja, kwa maana wenye vipaji wenzangu, ili kusudi niweze kutimiza malengo. So BN mimi ni mshikaji wangu miaka kadhaa nyuma, sio wajuzi. Sauti Sol kwa ujumla ni rafiki wa Weusi wa muda mrefu, na kuna kazi kadhaa tushafanya Sauti Sol na Weusi ambazo bado hazijatoka. Kwa hiyo kuwasiliana na BN kwangu inakuwa simple. So huu wimbo wa Formula kama unavyosikia nilikuwa nimeshautengeneza wote, hizo melodies and everything. Yaani kama unavyosikia mwanzo mpaka mwisho nilikuwa nimeimba mwenyewe. Kwa hivyo nilivyoongea na BN nikamsikilizisha, nilimpa option ya yeye kuimba chorus sasa kwa mtindo wake. Lakini yeye akaniambia, bro, hii ulivyoimba wewe mwenyewe mimi naimba hivi hivi hiyo chorus kama unavyoisikia.
Sawa sawa.
Yeah. Hivyo hivyo pia Jay Melody tulienda studio nikamsikilizisha wimbo na nikamwambia pia unaweza kufanya kitu chako kingine. Akasema da, lakini mimi naweza nikapiga hizi melody zako naona zimekaa poa. Nikamwambia basi piga. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa.
Temithokeles Joel anasema huyu ni mwamba. Joseph Chami anasema namtambua mwamba huyu kwa kweli, kazi zote zake ni nzuri. Said Mohamed anasema mwamba ni mwamba. Mandate anasema fundi sana huyu, mtu asiyejulikana anajiita hivyo, anasema mzee wa humu tu, humu tu.
What?
Hebu nipe hiyo humu tu.
Excuse me, Joe, mimi najiona juu ya sky, juu ya jasho, juu ya juu juu misikai. Nikisha nashushia kadivai, najiamini hakuna mtu ananidai. Nasikia mzee ana tatizo na mwamba, na mwamba mwenyewe na tatizo na namba. Napozidisha sababu mnajisikia ku mimi ni yule mjanja na heshimu wa shamba, kuongeza mashabiki ndo kutanua shamba. Kitani mipira shingoni makamba, msizungumzie moja, rukeni hiyo namba. Humu tu, Humu tu. What? Kuba babake.
Jo, huu wimbo una maana gani?
Yaani una maana kwamba huku tulipo sisi ndio kwenyewe, hiki tunachokifanya ndio kitu chenyewe katika huo wakati.
Mm. Mm. Mhm.
Yeah, ndio humu tu.
Mhm. Bila shaka tumezungumza mengi na wengi wanakufahamu kama Mwamba. Mi naweza kusema sio wa kaskazini peke yake. Ukinitajia wale wasanii wangu bora wa hip hop Tanzania lazima nikuweke.
Napokea.
Mipango yako mikubwa ya baadaye ni ipi, Joh?
Na ni kuishi vizuri, kuendelea kuishi vizuri zaidi mimi na familia yangu, huku nikiona watoto wangu wanatimiza ndoto zao.
Mm.
Hiyo ndio mipango yangu mikubwa.
Kwenye sanaa?
Kwenye sanaa ni mpaka pumzi ya mwisho itakapokata, na jiona nikiendelea kufanya sanaa katika muda wote ambao nitaendelea kuwa hai duniani.
Mm-hmm.
Yeah.
Hakuna siku ulisema kwamba bana saa hizi nikae pembeni sasa niangalie kama mchezaji anapofikia umri anaamua kuacha mpira, labda anakuwa kocha au anakuwa mwalimu wa soka.
Mpira na muziki ni vitu viwili kidogo tofauti, kwa sababu ukishaanza kufika umri fulani huwezi kuanza kukimbizana na vijana ambao wako chini.
Mm.
Kwa upande wangu mimi, yani unaweza kukuta hata labda pengine muziki unaweza kukuta tayari nisha retire, lakini nipo tu naishi nao kwa sababu muziki wangu ni maisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sidhani kama kuna siku nitasema bana mimi siingii tena studio kurekodi muziki, labda nisisikie hiyo sauti ndani yangu, kwa sababu nisipofanya hivyo sitaishi vizuri. Yani style yangu kubwa ndio number 1 ndio hiyo.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo swala la kutengeneza muziki kwangu it's not a big deal.
Mm. Mm.
Naweza nikawa nisiwe katika hiyo mbio kutaka kufukuzana sana na hicho kizazi cha huo wakati ambao nitakuwa nafanya vitu kama nitaendelea kuwepo, lakini swala la kurap, kuchana, kutengeneza good music, yani kwangu mimi ndio style. Kama vile ambavyo unaona wewe kuna wakati unajisikia labda kwenda sehemu fulani kufanya mambo fulani yanayokupa furaha baada ya kazi.
Mm.
Sasa mimi mambo yananipa furaha, napenda kuwa mazingira ya studio, beats zinapigwa, mimi nachana, natengeneza muziki, nasikiliza na enjoy.
Mm.
Kwa hiyo kusema nitaacha kutengeneza muziki, mimi nitakuwa naongopa. Kwangu mimi siwezi, hata kama sitakuwa, yani kufanya muziki wangu ni kitu ambacho siwezi kuacha.
Utakuwa ni uongo tu. Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm. Joh, tunafahamu kwenye kila kazi ina changamoto zake, kuna kupanda na kushuka.
Yeah.
Uliwahi kupitia mazingira gani magumu ukasema naweza nikaacha mziki?
Hamna. Mazingira magumu yamekuwepo kwenye biashara na mfumo mzima wa kiwanda chetu cha muziki.
Mm.
Mimi kwangu nilikuwa huwaga naziona tu ni kama ni changamoto ambazo unaweza kupitia ukiwa unafanya biashara nyingine yoyote, sio tu muziki.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kufikiria kuacha sijawahi kusema kweli, kufikiria kuacha kwa sababu siwezi.
Mm-hmm.
Yeah.
Msimu wa siasa sasa hivi Tanzania, serikali za mitaa, uchaguzi mwezi wa 11 mwakani kuna uchaguzi mkuu.
Yeah. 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 Kabla ya kuja hapa nimepitia kujiandikisha tayari.
Safi sana. Mimi mwenyewe nimeshajiandikisha tayari.
Yeah. Yeah.
Baadhi ya wanasiasa hupenda sana kutumia kutumia wasanii katika kampeni zao na mambo kama haya. Kwako hili unalichukuliaje? Na labda lina athari zozote katika utendaji kazi wako ama wasanii kwa ujumla?
Na sidhani, kwa sababu kila mtu ana namna yake anavyofanya biashara yake ya muziki. Na uwezo ukatoa, siwezi nikatoa jibu kwa mujibu wa wasanii wote, kwa sababu naheshimu harakati na juhudi za kila mtu.
Mm. Mm-hmm.
Kwa upande wangu mimi sioni kama kuna tatizo kama msanii ameamua kujitokeza hadharani kumsupport mtu ambaye yeye anamkubali, kwa sababu msanii end of the day na yeye ni mwananchi na ana haki zake za kidemokrasia za kuchagua na kuamua.
Mm-hmm.
Yeah.
Hii haimsababishi labda mfuasi wako ambao ni chama A akaona wewe unashabikia chama B akasema kuanzia leo mimi na Joh basi.
Sasa sijajua kwa upande wa wao wafuasi, labda tuwaulize wafuasi, lakini kama nilivyosema, end of the day kila mtu ana namna yake anavyoona yeye inamfaa kufanya biashara yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo siwezi kuwa jaji hapa kutoa hukumu kwamba hao wanaofanya hivyo watapoteza kitu hiki na hiki, au wanaofanya hivi watapoteza kitu hiki na hiki, kwa sababu end of the day wasanii nao ni zao la mitaa hiyo hiyo ambayo tunaizungumzia hapa.
Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine ukiona wasanii wanafanya vitu ujue hivi ndio vitu ambavyo vinaendelea kutoka kwenye mitaa ambayo wanaishi na wanatokea.
Sawa sawa. Mm-hmm. Kamoga Dora ametuandikia pia kwenye Facebook ya BBC, anasema hip hop for life. John Michael anasema Joh Makini mwamba kabisa na kukubali. Scott BTZ ametuandikia Instagram, anasema big up sana number 1, nawakilisha TZ wanafanya vizuri muda wote, moja hapo ni Joh.
Asante.
Hans Topat anasema mwamba wa kaskazini. Hilo jina bana limekaa hivi, au sio?
Naam. Brandy.
Brand yenyewe. Haya. G Nation anasema mwamba wetu Joh Makini, ameandika kwenye ukurasa wetu wa Facebook, wa Instagram wa BBC. Nelly Mapamba anasema mkali wa muda wote. Makini Joe, hizi flow ni somo. Hiyo ni verse.
Makini Joe kwa hizi flow ni somo.
Huyu ni mshabiki wako mkubwa sana. Huyu anaitwa
Yeah, hiyo verse yangu kwenye wimbo wa Vitamin Music tumefanya na Billion 9. Actually wimbo wa Billion 9 tumeshirikiana. Yeah.
sasa huyu anaitwa Big Doggy. Huyu mshabiki wako mkubwa sana mpaka anaweza kuelewa zile verse zenyewe kule ndani. Yeah, hiyo ndio yenyewe. Tunaelekea mwishoni, Joe. Kaskazini, kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya za mwaka 2022 mwishoni, ni miongoni mwa mikoa ambayo inaongoza kwa vijana kutumia madawa ya kulevya na baadhi pia wasanii wa kule. Unafikiri ni kitu gani ambacho nyinyi mnakifanya, wewe pia ukiwa unatokea kaskazini, kuhamasisha vijana wa kule kwa kutumia nyimbo na wakati mwingine pia umaarufu wako na ukubwa wako kuwahimiza katika hili kwamba waache matumizi ya hizo dawa?
Mimi nafikiri hili swala kabla hatujafikisha kwa wasanii, ningependa tuongee tu na wazazi.
Mm.
Sababu haya mambo yote yanatokea kwenye malezi ya watoto kuanzia akiwa wadogo.
Mm.
Kwa hiyo wazazi, watu wote ambao wana watoto wadogo, tujitahidi sana kuwa karibu na watoto na kuhakikisha kwamba wanaishi katika njia ambazo zinafuata maadili.
Mm.
Kwa sababu haya mambo yote haya, mimi am very sure kwa asilimia kubwa sana matatizo mengi yanaanzia kwenye ngazi ya familia.
Mm.
Vijana wengi wanaingia kwenye vilevi mapema kwa sababu unakuta mpangilio labda nyumbani ulikuwa haueleweki, usimamizi hakuna, pengine mtoto mdogo lakini ni muda ambao alitakiwa aende shule lakini bado yuko mtaani. Kwa hiyo ni rahisi kujichanganya kwenye magrupu ambayo hayafai na akashawishika kutumia vitu ambavyo kama hivyo ambavyo vinaharibu na kuua kabisa nguvu kazi ya taifa.
Mm.
Kwa hivyo sitaki kusema hapa kwamba napingana na takwimu au naunga mkono takwimu zozote, lakini hili ni janga la kitaifa tu.
Mm. Mm.
Tuko hapa tunaona Kinondoni, Mwananyamala, tunaona Pwani, mikoa hii, ukienda hata Zanzibar, Tanga.
Mm.
Hili swala la madawa ya kulevya ni swala serious kusema kweli. Hata ukienda pale ambapo watu wanapewa nani tiba hizo za meta nini, kuna kitu fulani wanapewa wale waathirika, na ukiangalia sober house zinaongezeka watu kila siku.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hili ni janga la kitaifa, lakini mimi ni rai yangu kwa vijana, ujitazame wewe mwenyewe, sababu tayari tuna mifano ya watu walio maarufu na sio maarufu ambao wameathirika madawa ya kulevya, na tumeona jinsi gani imewa slow down na kupoteza ndoto za wengine.
Mm. Mm.
Lakini Mungu aendelee kuwapa nguvu wale ambao walianguka wakakubali, wakaamka, wakaendelea na maisha yao kama kawaida na wamerudi kwenye mstari, waendelee kukaza, wasiteleze tena.
Mm.
Lakini wale ambao hawajaingia kabisa, nadhani hata tuwaambie maneno gani, kama hawasikii na kuona vitu ambavyo vinafanyika kwa vitendo, watakuwa ni sikio la kufa. Kwa hiyo huwezi kutimiza ndoto zako kama kijana, huwezi kufikia malengo yako kama utajitumbukiza kwenye aina yoyote ya vilevi katika umri mdogo usiofaa, na tena especially kama unaingia kwenye madawa ya kulevya ambao ni haramu kabisa, yasiyopaswa kutumika.
Mm.
Kwa hiyo nadhani nguvu kubwa ielekezwe kwa hawa watu ambao wanafanya hizi biashara, itasaidia pia zaidi kupunguza hili janga mtaani.
Mm. Amon Makuri anasema vipi mwamba, kwani wewe unagombea mwaka huu au mwakani? Alafu zile real hip hop kama nusu nusu zimekwenda wapi bro? But I appreciate sana.
Unajua kuna kitu kimoja watu wanachanganya, labda niseme kwamba mtu anakwambia nyimbo kama nusu nusu imeenda wapi, imeenda wapi vipi?
Mm.
Nusu nusu ipo kwenye kila digital platform, ukitaka kusikiliza unaingia unasikiliza. The thing is, mimi ni ngumu sana guys kurudia kitu ambacho nimeshakifanya.
Mm.
Yaani mimi huwezi kunikuta nimerudia flow, lakini kama hata flow tu nimerudia mahali, mimi nakupa hela. Itakuja kwa kurudia nyimbo au maudhui ya kitu nilichokifanya. Kwa hiyo napenda kufanya vitu tofauti kwa sababu huo uwezo ninao. Kwa hiyo yani kama ulikuwa unapenda nyimbo za zamani za Joh Makini zipo, ingia kwenye digital platform sikiliza. Kwa sababu kuna ambao wanapenda za sasa hivi naendelea nao na maisha yanaenda, sababu vizazi vinabadilika, namba zinabadilika, muziki umebadilika, why not me?
Mm. Mm.
Yeah.
Steam zimelipiwa, Steam zimelipiwa, Steam zimelipiwa.
Yeah.
Hebu nisikie hii kitu.
Kama samaki wa beach kutoka ocean, copy my motion. Yeah, Beats kutoka ocean, copy my motion. Yes, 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 I got an option. Unataka kurusha stimu na stimu zimelipiwa. Yeah, much respect to Marco Charlie. River for life. Yeah.
Hizo steam zinazolipiwa Joe zikoje? Na zinalipiwa shilingi ngapi?
Yani unajua rap inategemea sana pia maneno ya mtaani. Sababu rap ni street. Mtaani kuna slang nyingi sana zinatokea kila siku. Na kama unafuatilia sana kamusi unaweza kuona wakati mwingine kama sisi wachafuzi wa lugha, lakini hapana, hiyo ni art na msanii au mshairi una kibali cha kufanya hivyo. Kwa hiyo ukisikia mtu mtaani, baba unarusha steam wewe, yani maana yake unaonekana kuna mahali unazingua.
Haribu mambo.
Unaharibu mambo. Kwa hiyo kurusha steam kwa kitaani ni kama mtu anayeharibu mambo, yani anayevuruga. Umekuta watu labda wana have fun, wanataka kuleta fujo. Umekuta watu wako serious, wanaleta masiara. Ndio kama unakurusha steam. Kwa hivyo usitaki kurusha steam na steam zimelipiwa.
Watu wametumia muda mrefu kulipia steam zao, unajua kutuzingua.
Yani maana yake ni kwamba fuata mambo yako. Yeah, fuata mambo yako.
Kuna mtu aliuliza hapa, ni kweli watu wa Arusha ni wagumu?
Wagumu kwenye nini? Labda afafanue, kwa sababu unajua watu tafsiri yao, watu wengi wanakuwa na tafsiri isiyo sahihi juu ya watu wa Arusha. Lakini watu wa Arusha ni watu wazuri tu, watu smart, watu wanaojielewa na watu wenye misimamo yao. Kama Watanzania wengine wote, watu wa Arusha wana haki ya kuishi na kuheshimiwa. Kwa hiyo unajua kuna mikoa mimi naonaga pia sangine inakuwa inapewa sifa ambazo sio, yani watu wanaweza unaambiwa, kuna watu wengine walikuwa paka wanaogopa kuja Arusha. Sikia Arusha fujo sana, lakini ukiwa on the ground unaona Arusha mbona watu peace tu. Hivyo kuna vitu labda nadhani vimevumishwa. Yani kuna watu wamechukua vitu wakavumisha zaidi kuliko uhalisia. Kwa sababu watu wagomvi wapo kila mkoa, mimi naamini. Hakuna sehemu yoyote utaenda nani hivyo.
Kila sehemu.
Kwa hiyo yeah.
Tunakwenda mwishoni kabisa. Kesho ni Simba na Yanga, moja ya michezo mikubwa kabisa Tanzania, Afrika Mashariki, na pengine ni dabi kubwa kabisa barani Afrika, miongoni mwa zile dabi kubwa kabisa.
Yeah.
Uko upande gani kwanza?
Mimi Simba.
Simba damdam au yule Awesu Awesu mdogo wako ni mpaka mmefanana hivi?
Yes. Mnyama mimi. Watu kadhaa wananiambia hata mimi nimemcheki, nadhani labda rasta zinachangia labda na weusi weusi kidogo na nini. Binadamu kufanana huwa inatokea. Yeah, inatokea.
Na kwa sababu unacheza mpira kesho, sio kajichanganya ukashangaa sababu ya Awesu Awesu anaingia Joh Makini.
Sasa mimi siwezi kufanya uwanjani kwa sababu watanikamata. Mimi inabidi nifanye hiyo kwenda kwenye kusaini mikataba yake kuchukua hela.
Kwa sababu mpira wa hapa unapigia huko wa kichwa.
Mimi boli ipo hapa, labda pumzi tu ndo nitakuwa sina ya kukimbizana nao, lakini mpira wa kutulia mguuni upo.
Unaonaje mchezo wa kesho ukiwa kama mwanamichezo pia?
Mchezo wa kesho ni dhidi ya timu mbili ambazo moja yenyewe inajinasibu ni timu bora sana na hii nyingine inaonekana ni timu ambayo inatengenezwa. Kwa hiyo kesho ni timu ambayo ipo kwenye matengenezo versus timu bora.
Na hiyo timu bora inajinadi, sio kwamba sio kama inaonekana timu bora. Umesema hivyo. Joh Makini.
Mimi kiona kesho ni kwamba Simba ni timu ambayo bado inatengenezwa, hata ukiangalia professional, yani Simba bado hatuna ule muunganiko ambao yani sasa timu imeshikana, ina wachezaji wana chemistry. Ingawa tuna wachezaji. Yanga wamekaa kwa pamoja muda mrefu. Kwa hiyo ni watu ambao wanajuana, wamezoeana, wana chemistry, wana kila kitu. Yani tunaweza kusema wenyewe wanaonekana ni bora katika huo upande. Lakini pia Simba hii ya kesho sio ya kubeza kwa sababu wachezaji wapo.
Sasa Joh Makini, mshabiki wa Simba pia huyo.
Wachezaji wapo.
Tulikuwa naye hapa BBC. Ulaya, nikiwa naondoka Ulaya, Chelsea, The Blues, Madrid.
Chelsea, Madrid.
Haya bana, tutaona matokeo ya timu zako za kesho, Simba, Chelsea na Madrid itakuwaje.
Yeah.
Nilikuwa na Joh Makini, mwamba wa kaskazini, gwiji pia kutoka kundi la Weusi, kundi ambalo limetamba kwa muda mrefu sana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania katika muziki mzima wa hip hop, tukizungumza mawili matatu kutokea hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mengi zaidi utapata sasa kupitia pale Instagram, lakini pia kwenye Dira ya Dunia ambapo utapata pia mahojiano haya ambayo tumeweza kuyafanya hapa. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha mahojiano haya na Joh Makini, Fundi mitambo pale namwona Jessica Pelembele, msimamizi ni Veronica Mapunda, kwa niaba ya kwake Igan Sala. Mimi ni David Nkya, Nkya David Nkya. Weekend njema. Steam zimelipiwa, usizingue, au sio?
Naam. Yeah, Yanga wasizingue, kesho wanapigwa.
Yeah.